Naitwa Demu wa YouTube. Wasionijua. Mimi naitwa Demu wa YouTube. Sa mimi kitu naweza sema huu Ruto, mi nini yangu inaenda kwa Ruto. Tafadhali uchumi. Angalia uchumi, watu wanalia sana uchumi. Uchumi iko juu sana. Na kitu naweza sema ingine, mimi sina mengi. Mimi kitu naomba tu msimame, mwenye ana ID ashika ID achukue kura. Mimi ningeomba tusapoti Babu Owino aweze kusimama. Babu Owino, popote ulipo, sipigangi kura, lakini raundi kura yangu wewe utafanya niende nipige kura. Sipendi kupiga kura kwa sababu nilikuwa najua ukipiga kura babangu hawezi enda kuwa president, na Majaluo ni mashemeji, lazima tunaanguka nao tunaamka nao.
President.
Bwana, mnanisikia? Na Wajaluo msiache Waluo na Waluya msiache Wajaluo. Sisi ni mashemeji na shemeji ilitoka juu juu kabisa.
Yes, hata uende Semeje ni mboga.
Alafu kitu ingine, kuna gavana, mimi kuna gavana Kakamega. Tafadhali angalia Kakamega. Kakamega iko chini sana. Oparanya vile alikuwa hakukuwa hivyo. Sasa hivi vile ulikuja Kakamega imerudi chini. Kuna barabara baraza.
Nani yo? Baraza.
Kuna barabara alisema atajenga. Nimeenda nyumbani karibu miaka 5. Hiyo barabara haijaijengwa.
Aende tu.
Ukienda Indangalas. Na wacha nikuambie wananchi wa Kakamega wamesema unaenda nyumbani.
Enough is enough.
Une otisanga ingo.
Bwana.
Obwetsanga obwetsanga otisange uo obwetsanga.
Wetanga.
Alafu gavana Nairobi 2027 unaenda nyumbani.
Yes. Achichaen. Bwana.
Unaenda. Kwa sababu gani nikwambie? Babu Owino anatosha. Na tuko na yeye, tutakufa na yeye, tutaamka na yeye.
Hey.
Siwezi muacha by the way.
Sakaja one time.
Nakagure.
Aende. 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 Aende kabisa. Hata mimi ningekuwa na uwezo, ningepiga kura hata 20 uende nyumbani. Sakaja aende.
Wewe kama mtu wa Kakamega umekataa.
Nimekataa. Sasa mimi nikimalizia hivi, kuna kitu nataka kusema. Kuna wanaume wawili nimeona, hao ndio kutosha. Babu Owino usitindikize, ani usi olarenga tawa baada ya kubalafu hapana kurenga. Orenga borenga shida kulinawe. Babu Owino ikhala kani
Imechemuka.
Sifuna, Sifuna, Sifuna.
Alafu nenzia aliwo musasa alangwa na alangwa Sifuna.
Sifuna. Edu.
Nasikia Sifuna atishiki ule mwanaume. Ruto, hiyo ndio dawa yako baba. Inachemuka. Dawa Ruto ni Sifuna.
Kama Masai.
Sifuna oye! Sifuna oye! Nikimalizia kabisa 2027 Sifuna ushikilie Babu Owino, sisi Waluya kwenye tutashikia kura Nairobi.
Unaona mwanamke anakushinda na point. Wao wali ndio kelele.
Yes, imechemuka leo.
Tuende kwake gavana.
Kule Siaya County Gem Constituency, na mimi ni supporter number one wa Senator wa Siaya, Oburu Youth Leader. Okay, hata nilienda Bondo jana nikalia sana, hata sauti imepotea, but at least mnaweza sikia kitu nasema. When a king dies, hello, when Jesus Christ died, we did not stop preaching his gospel. And when our king died, our Christ died, the Christ who is Raila Amolo Odinga, we still continue preaching his gospel. Na hakuna siku tuta stop. And I want to urge you, members of Jacaranda Grounds, pale mahali baba alituacha ni kwa broad-based government. Alituacha to support William Samoei Ruto. Na round hii, it's high time sisi kama watu wa Nyanza, sisi kama watu wa Western, tusikubali tena tukule tear gas. Tusikubali tena kuenda Supreme Court. Tumeenda ya kutosha. Wacha Rigathi Gachagua pia achukue makaratasi, achukue volume 34B, apeleke kesi Supreme Court. Na ningeomba Rais William Samoei Ruto, because what I saw in Bondo ni kama ground inakubali Kalonzo. And truth be said, what Kalonzo did, haya, what Kalonzo did there was top notch. Kalonzo alitumia akili. Na Kalonzo akachukua ng'ombe zake 100 akapeleka Opoda Farm. William Samoei Ruto, ile kitu ningekuomba kwa hiyo kampi yako ya 2027, anza saizi kutafuta Kalonzo Mkae na yeye. Do what it takes to make sure that we have Kalonzo in the camp. Ifikapo 2027 Kalonzo amekula tear gas ya kutosha, arudi kwa hii upande ingine asikule tear gas tafadhali. Na Mama Ida alikubali Kalonzo na akasema alikuwa rafiki ya Raila. Tunakuomba wewe Rais William Samoei Ruto, wachana na hao watu wengine na jaribu tafadhali, jaribu chukue Kalonzo akuwe kwa kampi yako 2027.
Speaker.
And since Baba died, wakati tulienda kuzika Amolo hatukukubaliwa kuingia kwa boma.
Ni wewe.
Tulisimamia pale, tulimalizia pale just, na jana ndio nilipata nafasi ya kuingia kwa boma ya Raila Amolo Odinga na kuconfirm kweli baba amelala.
Evans. Evans. Mama abola alafu ofunge.
But Amolo is dead, but his spirit still lives with us.
Abola alafu ofunge.
Asanteni sana.
Kwa Jacaranda kwa muda mrefu.
Ndiye ameanzisha bunge.
Mimi naweza waambia kwamba 2027, unasikia 2027, mimi kama kiongozi ningependa watu wasipige kura. Hiyo ni kitu ya kwanza. Usipige kura. Haya, usiongee.
Hajaongea mbaya. Evans.
Anasema aje?
Sabore.
Sema aje?
Abore ni sawa. Abore ni sawa. Sabore.
Naweza kupasua hiyo uso wako.
Haya, tuendelee.
Hajaongea.
Naweza kuchapa hiyo kisu.
Tuko na 7 minutes peke yake. So I think we
Asinijibu, naweza mpasua uso bana. Mimi naweza kupasua na nikulipe.
Sawa, msemee.
Naweza kupasua na nikulipe saa hii.
Haya. Kwa majina naitwa Kuduro. Mimi nasema asante sana kwa wale walienda safari na wakarudi kwa salama. Ningesema ya kwamba naongea kuhusu 2027 elections. Kama kuna mtu anaenda kupiga kura 2027, ningependa mpigie Ruto kwa sababu Ruto, sikiza, wacha niongee, ni nafasi yangu, kwa sababu Ruto, sikiza, Ruto yeye ni the current president. Kulingana na maoni yangu na akili yangu na ile research nimefanya kwamba president tangu wa Kibaki walikuwa wanarudia miaka 10, si ndio? 5 tena wanarudia Uhuru akapiga tena 5, huyu akarudia ta. Pia inamaanisha kwamba Ruto anapiga tena 5, anamaliza ta. Alafu 2032 tutajua ni nani atakuwa anakabilia hapo. Kwa ili hali kwamba naweza waambia kama uko na roho mbaya ama roho safi utachagua mahali unasimamia. Lakini kwa mayouths ningependa mjitokeze wengi sana mupigie Ruto kura. Asanteni sana.
Kutoka Western. Oparanya hiyo kiti anakuja kuchukuliwa, Mbadi anaenda kunyang'anywa, Opiyo Wandayi anaenda kunyang'anywa. Itabaki inarudi kwa Wakikuyu. Juu Wakikuyu wana believe wao wanapiganga kura, na ukweli wanapiganga kura. Sisi Waluhya na Wajaluo kitu tunajua ni ile mtu amekuja na chama, tunampigia kura. Pigeni kura, lakini mkijua nani mnaeka, kama ni governor, kama uko kwa system ya serikali ama system yoyote, utapatiwa hiyo kiti. William Samoei Ruto tumeshamjua na tumeshamjua na watu wake. Then nikirudi Western, amechukua mtu pale, mtu hajasoma tumuelewi, Farouk Kibet pale Malaba. Unasema umesomea huko, tunataka kuuliza umesomea shule gani kule Western? Ndio unakuja unachukuliwa unaongea maneno ya Western na wewe ni Mkalenjin. Class 1 drop out, hata nursery una control. Alafu unajua Ruto anachukua wale watu wenye hawajasoma wanakuwa ati ndio wanamuongelea, ana control kama remote. Mtu kama Farouk Kibet anakuja kuongea, anaongea nini? Western. Western tuko na viongozi, tuko na George Natembeya mwenye anaweza tuongelea, tuko na viongozi wetu. William Samoei Ruto, tunakuomba chukua takataka zako peleka wapi? Uasin Gishu. Alafu nakuja mtu ananiambia Ati doctor, doctor, doctor. Doctor for nothing. Kuna mtu amekuja hapa akaforge hapa River Road, akaforge nini certificate, degree, anataka kujiita doctor Sudi. Kidogo kidogo Farouk Kibet anakuja anatuambia amesomea Malaba. Amesomea Malaba wapi?
Usinisele.
Halafu unapata Mudavadi mtu mwenye amesoma, amekuwa kwa serikali ya nani ya Moi, mpaka amekuwa kwa serikali ya Uhuru, hadi hizi serikali zote, anakuja anatuambia, anatuma mtu kama Farouk Kibet hakuja angalia watu wa Western. Hiyo ni ujinga. Mimi namaliza nikisema hivi, mtu wa 10 bila break, watu wa one term. Ukiona mtu wa 10 bila break anakuja kuomba mahindi, anakuja kuomba uji, mwambie aende kwa Ruto ampatie kazi. Huyo mtu ako na shida na ako na laana kubwa, ajielewi, ako kama laini ya Airtel inapoteza network ikiingia kwa basement. Asante.